Kwingineko, mtazamaji, maafisa sita wa usalama waliokamatwa kuhusu sakata ya biashara haramu ya silaha na risasi katika eneo la Turkana watazuiliwa hadi kesho. Mahakama ya Milimani itatoa uamuzi kuhusu iwapo wataruhusu idara ya upelelezi ya DCI kuwazuilia kwa siku 14 zaidi kukamilisha uchunguzi dhidi yao. Haman Kamariki na taarifa hiyo kwa kina.
Maafisa hao sita wakiwemo naibu kamishna wa magereza Charles Lotira, konstabo wa polisi Cyrus Ileli, mfanyikazi wa chumba cha silaha Samson Muridhi, Wesley Sang na Paul Kipketer waliwasilishwa katika mahakama ya Milimani baada yao kukamatwa mwishoni mwa wiki katika miji ya Nairobi na Eldoret. Sita hao wanashutumiwa kwa kubadilisha njia za silaha na risasi za serikali na kuzipeleka kwa mitandao ya uhalifu katika eneo la North Rift.
We are also going to ask time to be able to take instructions. We went to the police station, we were chased. We have not had time to talk to our clients.
Hakimu Ben Mark Ehubi aliamuru washukiwa wazuiliwe katika kituo cha polisi cha Capitol Hill hadi kesho jioni, wakisubiri uamuzi kuhusu ombi lao la kuongezewa muda wa kuzuiliwa kwa siku 14. Wapelelezi wanasema maafisa hawa walitumia vibaya nafasi zao za kazi na hivyo wanataka wazuiliwe. Maafisa wa usalama wanaamini sakata hii imekuwa chanzo kikuu cha silaha zinazotumiwa na magenge yaliyojihami katika wimbi la uvamizi wa wizi wa mifugo katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa, mashambulizi ambayo yamesababisha mauti na jamii kuhama makazi yao. Haman Kamariki, KTN.
Tukisonga mbele, mtazamaji.